E bana, moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa viko trending sana hapo nyuma siku 2 zilizopita ni pamoja na issue ya Juma Jux ambayo ilikuwa ikisemekana ama ikisadikika amepungua mwili wake, ama na watu wengi walifika mbali na kusema wakwe zake ama mkewe huko Nigeria anamfanyia vitu ambavyo sio vizuri ama anamtendea vitu ambavyo Jux hafurahishi navyo, na ndio maana sasa hivi amepungua mwili tofauti na Jux yule ambaye watu walikuwa wanamfahamu hapo miaka ya nyuma. Sasa kati ya watu ambao waliokuwa wanazungumza sana ama waliokuwa wanamcharazia sana Jux ni pamoja na Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana amezungumza ama ameongea mambo mengi sana kuhusiana na Jux, mpaka sasa mwenyewe aliamua kupandwa na hasira na kusema hataki kuzungumziwa wala hataki kuona watu wakiwa wanasema kitu chochote kuhusiana yeye na maisha yake na mkewe. Sasa bana Gigy Money bwana na yeye rasmi ameamua kukaa kimya ama ameamua kumtetea Juma Jux na kuja kuachana wambea na wanafiki wote ambao walikuwa wakiongelea vibaya maisha ya Jux ama wakiongelea vibaya maendeleo yake hivi sasa. So Gigi bwana ameshuka rasmi katika Insta yake na kuandika ama kuchapisha chapisho ambayo kiukweli sasa hivi imewavutia watu wengi, kwa sababu kila mtu hakutegemea kwamba kwa Gigy Money angekuwa mtetezi wa Jux sasa hivi, kipindi ambacho Jux amekuwa na wakati mgumu. E bana, machapisho ama taarifa zilikuwa nyingi, watu walikuwa wakisema ama wakichapisha na vichwa vya habari vikianza "Free Jux", yani maana yake Jux aachiwe huru, kwa sababu inaonekana kama vile amefungwa ama yupo kifungoni na ndio maana amepitia wakati mgumu. So Gigy Money amemlalua vibaya mno Mange Kimambi na kumwambia sometimes inabidi yeye afocus na maisha yake, kwa sababu maisha yake yeye mwenyewe yanamshinda ama yeye mwenyewe ana stress nyingi ambazo akiamua kutulia chini atazifanya na vile vile maisha yake atamwendea. Tukumbuke na yeye mwenyewe pia Mange amekonda vibaya mno, so mbona watu hawamzungumzii, lakini yeye imekuwaje azungumzie maisha ya Juma Jux? Wamwache mwenyewe, ameamua kuishi maisha yake, so kila kitu kitakuwa sawa. Kunenepa ni kwake na kukonda ni kwake. So Gigy Money bana amekuwa mtetezi wa Juma Jux na amemlalua Mange Kimambi kama hivyo, na vile vile wambea wote amewachana na kuambia wamuache mtu aishi maisha yake. So wewe mdau wetu, tuachie comment yako hapo chini, utuambie ni kitu gani ambacho unahisi ama unaona kinakwenda kutokea kuhusiana na sakata hili. Have a good day. Bye.